Okay guys, welcome back to Awilo TV 254 and presenter Joel. And today niko hapa hivi na comrades. Huh? Yeah. Comrades power. Power. Comrades power. Power. Comrades power. Power. Comrades is always right. Rule number one, comrades is always right. Rule number two, comrades is never wrong. Na tuko hapa Nakuru. Nimesema leo nichukue maoni yao one by one. Kiongozi yao ako hapa. Chairman, karibu bwana. Salimia watu naambia watu wewe ni nani?
Mimi kwa majina ni venye nilivyoongea hapo mbeleni, naitwa Bernard Shongo Lemolenga. Mimi ndio chairperson wa hii Kusan Association, that's Kajiado Undergraduate Students Association Nakuru.
Okay.
Yeah.
So nyinyi kama student mna deal na nini ama mna learn nini?
Tuko hapa shule tunasoma, we are in different institutions. Na hapa tunasoma, we are aiming our nini desires.
Okay. So nyinyi ni mmetoka Kajiado.
Yeah, tumetoka Kajiado hapo, General County, Kajiado County.
Kajiado County. Okay. So huku hivi mko tu masomo, lakini home ni Kajiado.
Tuko
We kura yako ni wapi?
kura yangu ni ya Kajiado West.
Kura yako ni Kajiado West. Kajiado watu wanasemaje?
Kajiado bado hatujaamua vile, lakini mambo si mbaya, mambo si mbaya.
Mambo si mbaya. Mnaona mkichapa two term ama one term?
Bado hatutaki tuingie hapo sana, bado tunataka tunini ndio tusinini tusiharibu maneno.
Okay. Kajiado so far governor ameenda two term.
Yeah.
Unaweza rate aje kazi yake? Out of 10.
Five.
5 out of 10.
Yeah.
Wow, why?
Juu maneno si mbaya vile na si mazuri, iko hapo katikati tu.
Yeah. In terms of education, juu sasa nyinyi student anafanya aje ama maybe basari zinatoka venye mna expect?
Hapana, hazitoki kabisa. Ndio maana tumetokea leo kuambia watu angalie.
Hazitoki? Okay, ungependa governor afanye nini? Ama nini anafanya mbaya yenye ungependa arekebishe?
Sisi tunapenda tu kama atujue, atuletee usaidizi yake yenye ambayo tunastahili pia kupata kama bursaries, kama for example hiyo trip ya yenye iko kwetu.
Yes.
Ni aibu sana function ifanyike kwetu na sisi wenyeji hatutaenda.
Okay.
Ningependa ingilie maneno kama hayo.
Okay, wewe kama mwenyeji wa Kajiado, nini imefanyika Kajiado yenye imekufurahisha? Unaweza sema governor hapa unayo ulifanya kazi.
Kenya napendanga governor ni spokesman wa Maa. Haizi pendelea Wamasai wa finyo finyo hivi. Anasimamia.
Okay, so far umesema huko Kajiado hamjaamua kama ni one term ama ni two term. Lakini majority.
Bado hatujaamua, lakini tuko karibu kuamua.
Okay. So maneno ya mwisho labda unaweza sema.
Mimi ni kuwashukuru tu na kuambia county government of Kajiado in general, from the governor to the MCAs, watu angalie, tuko watoto wao. Tumewachagua kuwapa hizo mizigo na watusaidie kubeba hizo mizigo.
Okay. Okay, asante sana bwana chairman. Na tuko hapa hivi tungependa utuambie jina lako ni nani na wewe ni nani katika hii shule na unaendelea aje?
Okay, kwa majina naitwa Elizabeth Naneu. Mimi ndo vice chair lady wa timu ya Kusan.
Wewe ni vice chair lady. So far mambo ya uongozi ya Kajiado inakupeleka aje?
Mambo ya uongozi wa Kajiado kwa sasa hivi siwezi dhihirisha ilivyo juu kwa kusema ukweli, kwa kukaza kamba upande wa bursaries hatuoni, so tuko tu hapo.
Uko tu hapo katikati. So far governor kazi yake vipi? Being that saizi yako kwa term ya pili.
Kazi ya gavana haiko sawa vile na haiko vibaya though tunaweza sema iko sawa juu at times maybe kama sisi wanafunzi wa Nakuru hatupati ufadhili wake, lakini labda wenye wako kaunti zingine wanaweza kuwa wanapata ufadhili, so hatuwezi sema tuna range it kwa ubaya ama kwa uzuri, tuko hapo katikati.
Ufadhili in terms of bursary ama in terms of In terms of bursary.
Of bursary.
Lakini si kwa vile wewe unakaa hapa, unaishi hapa juu kwa ajili ya masomo, lakini huko nyuma uko na familia, uko na watu wenye nyumbani. Wale wadogo wako unasikia wanasema aje, bursary inatoka ama watoki?
Haitoki.
Haitoki. Unaweza rate aje governor wako? Unaweza rate aje governor wako being that Out of 10, mean that size yako kwa term yake ya pili.
Naweza mrate na maybe 6 over 10 cause Yeah, 6.
6. 6 over 10. Why?
Because at some point, let's say sisi kama wanafunzi tunamsemea, let's say atupei basari, lakini pale nyumbani he's a spokesman of Maasai Nation, like hakubali Wamasai wameoppressiwa, like wamefanyiwa vibaya. Ako tu sawa.
That's the only way, the only thing.
Yeah, that's the only way.
Yeah. Okay, kitu mzuri yenye governor labda amefanya yenye ingekuwa anaweza pewa the third term, ungempea, yani ungesema tu, unaweza sema yenyewe governor hapa umefanya kazi, ni ipi?
Mi hakuna ile naweza sema.
Ni kutetea tu Wamasai tu.
Eh.
That's the only reason maybe unaweza mpea 6 out of 10. Development in terms of infrastructure?
Eh, zi.
Hakuna.
Hakuna.
Ungependa, I just want you to give you 30 seconds uambie wananchi wa Kajiado kitu.
Kuambia, let's say mi naweza tu waambia maybe like kusema sasa venye mi naweza sema tu tuko tu sawa na yeye juu ako kumalizia, tumngoje tu amalizie term yake, then we have another leader.
So akishamaliza mnatafutia nani hiyo space juu obvious hapo inabaki nafasi?
Eh, hapo sasa ni kwa Katoo tu.
Hmm?
Katoo.
Katoo.
Mm.
Katoo ndio Next governor.
Katoo ndo next. Eh.
Okay. So, na huko ground Kajiado maybe wanaimba aje? Unajua saizi kuna wimbo wa one term na one term. Kunaendelea aje huko?
Kwa umakini wangu kwa kusikiza, nasikia kule wanakoongea sana wanaongea kuhusu Katoo juu zamani anafanya developments mingi, of which sahii ni State House controller, hana ile cheo like kuwa governor hivyo, lakini maendeleo anafanya ni mingi.